Jina la Bwana wetu libarikiwe. Wandugu wapenzi, hii ujumbe uipatie kila mtu mwenye anaweza kuwa ni ndugu yako ama utaisukuma kwenye magrupu mbalimbali. Nilikuwa niko nalala, Mungu akanionyesha habari za dunia ambayo inataka anza katika mwezi wa kenda. Mungu ananiambia kuna kalite ya bifu ambayo inakuya kungambo ya wadada na wamama pia. Mungu ananiambia kuna vifo ambavyo vitakuya mu aina yoyote ile. Unaweza pita mkifo kia ghafla, unaweza pita mkifo chenye uko unajifungua njiani unaanguka, unaweza kuwa barabarani unaanguka. Yaani kuna kuja hewa, mtetemeko mkubwa ya mauti ambayo watu watashindwa kuelewa. Na Mungu ameniambia hivi, watu wengi wajiweke tayari, watu wajiweke tayari, watu wajiweke tayari. Kuna wadada ambao wana matatuaji, kuna wakaka ambao wana matatuaji, kuna wamama ambao wana matatuaji. Jamani wa ndugu wapenzi, tujikaze sana, tutafute namna gani tunaweza kujitoa katika hali za matatuaji, na utaenda kanisani uombewe. Kuna wadada wamewatobola sijue midomo, sijue wamewatobola malulimi, sijue wamewatobola vitofu. Tutafute msaada ya maombi, tosha ile mavitu na utafute waombaji wa Mungu wakuombee na wakuombee rehema, na Mungu atakusaidia. Maana kuna alama ambazo kuzimu wametuma watu watafute watu ambao wako na matatuaji, watu ambao wako na mabiju kwenye vitofu, watu ambao wako na mashene mumuguu, ama pia mashene ndani ya viuno vyao, ama ndani ya malulimi mabiju, ama sijui masikio mzima yanajaa mabiju. Mungu anasema tufanye hangi tena tufanye hangi. Kuzimu tayari wametuma watu wakuye watafute watu wao. Watu watakufa kama nyama za pori, na Mungu atakuwa amenyamaza kimya, kwa maana ametuma ujumbe ili ujumbe isaidie watu. Wandugu wapenzi, tusimame na tulamuke. Dunia inakuya kuwa mwisho, na kuna mambo mingi ambayo itaonekana italeta mtetemeko katika dunia nzima, dunia nzima. Mungu ameniambia tuombee sana Tanzania. Tanzania watu watakufa ajabu, maana Mungu anapafananisha kama vile Sodoma na Gomora. Tanzania. Mungu anasema tuombee sana Kigali. Mungu anasema tuombee sana Bukavu. Mungu anasema tuombee sana Goma, watu wabadilike. Mungu anasema tuombee sana Kapitali, watu wabadilike, wabadilike. Mungu anasema wewe ambaye utapata ujumbe hii, jikute kubadilika. Baba anasema watu waache pombe na watu waokoke, watu waache dawa za kulevya na watu waokoke. Bwana anasema kuna magonjwa ya kanser ambayo itatumiwa ndani ya dunia nzima. Kukila ambaye kuna tatuaje, kukila ambaye kuna biju kukitofu, kukila ambaye kuna biju kululimi, kukila ambaye anavalaka biju ama anavala meno. Mungu atatuma makanser kwa watu na itakuwa shida kubwa na matatizo kwa watu wengi. Jamani dunia tulamuke na tubadilike. Jamani dunia tulamuke na tuokoke. Jamani dunia tulamuke na tumuogope Mungu. We mama ambaye umejifanya mlevi, unyumba wa watu utakufa sana tena zaidi. We baba ambaye hutaki kuokoka, Mungu anakuja na hasira mkali tena mkali sana. Jamani tulamuke na tuokoke. Jamani tulamuke na tuokoke. Banduku, tutafute msaada ya kuzimisha tatuaje, ya kutosha biju kote kwenye bali kutobolaka, kwenye kuko kinyume ya mapenzi ya Mungu. Mungu anaongea juu ya wapede. Mungu anasema we pede okoka. Mungu anasema we lesbienne okoka. Maana hatari inakuja tena, hatari inakuja tena, hatari inakuja. Makahaba tuokoke. Wamama mnapenda madawa tuokoke. Wadada wa Tanzania, wadada wa Bukavu, wadada wa Goma, wadada wa Kigali. Mungu anasema munapenda sana tumikisha madawa na ndio maana mkute muujiza ya ndoa. Wengine wananawa majani, wengine wananawa vitu visivyofaa na vitu ambavyo umenawa na vinaonekana kuleta vifungo katika maisha yako. Wengine watabakia kwa kulaumu Mungu ijapokuwa wenyewe wamefunga maisha yao. Jamani wandugu wapenzi, tubadilike. Jamani wandugu wapenzi, tubadilike. Raba shanda raba sindiribo shaka.
Iraskai naraboshindiribosikaya mahantaidebroshkai. Wandugu wapenzi, tubadilike. Dunia inakuya pita mtetemeko mkubwa sana, tena mkubwa sana, tena si mbali hapo mwezi wa kenda dunia inakuya pita mtetemeko. Nani atalamuka? Nani atasimama? Nani ataogopa ujumbe ambao Mungu ametupatia na aonekane kubadilika, na aonekane kumtafuta Mungu? Okovu tuyatafute. Ulikuwa mtumishi ukaanguka, tafuta Mungu tena, ndo Mungu ananiambia. Ulikuwa mjakazi, ulikuwa unatumikia Mungu, wenda ukaanguka, Mungu ananiambia lamuka tena, simama tena na usimame tena. Watumishi wa Mungu ambao tumepotea, tulamuke tena, maana dunia inakuja kupita mtetemeko mkubwa sana tena sana, na walio kinyume ya mapenzi ya Mungu watazuriwa sana tena vikali sana. Tujikaze, tubadilike, tujikaze, tutafute uso wa Bwana, tujikaze, tujikaze. Mama unatumikisha madawa, okoka. Baba unatumikisha madawa, umejifanya mfumo, okoka, maana dunia inakuja kuharibika. Jezi, dunia inakuja kuharibika. Tutafute uso wa Bwana, tutafute uso wa Bwana, tutafute uso wa Bwana. Vifo vitatanda tena. Mungu ananiambia nirudilie jambo, vifo vitatanda kuhali yoyote ile. Watu watakufa kwa ghafla, watu watakufa kwa magonjwa, watu watakufa kwa mambo yao wenyewe ambao walijitakia, watu watakufa na makanser kwa mambo ambao walijitakia katika mili zao. Wandugu wapenzi, tulamuke, tutafute Mungu. Wandugu wapenzi, tulamuke na tumwogope Mungu. Mungu atuonee huruma sana. Ni ujumbe inatoka kwa nabii anaitwa Mama Fatu ndani ya mji wa Goma. Ukanitafuta, nitafuta hata kwa namba yangu na utanipata. Sambaza ujumbe hii kwa watu wote ambao unajuana nao, wandugu kama vile marafiki, na Mungu atubariki sana. Tuma hata kwenye magrupu zetu za kanisa, hata magrupu mbalimbali, na neema ya Bwana itakuwa pamoja nasi.